MCL Digital.
Huduma ambazo wamekuwa wanazitoa, lakini tunaona msisitizo pia katika huduma zote za uuguzi na ukunga, katikati yake pana huduma ya afya ya akili. Kwa hiyo ni kuwakumbusha na kuwawezesha, kuwajengea uwezo zaidi wa kutoa huduma bora ya uuguzi na ukunga ikiwemo afya ya akili. Tunaamini kwamba katika huduma ya afya katikati kuna afya ya akili. Ndani ya huduma ya afya katikati yake kuna afya ya akili. Ukiwa unatoa huduma ya kwa mama na mtoto, ukiwa unatoa huduma ya mgonjwa yoyote yule, lakini katikati yake kuna afya ya akili. Washiriki wa washa hii ni wauguzi na wakunga wanaofanya kazi katika vituo vya afya vya jeshi la polisi. Kwa hiyo hawa ni wauguzi na wakunga ambao wanafanya kazi ndani ya jeshi. Huduma ya afya katikati kuna afya ya akili. Nitoe mfano, unapotoa huduma ya afya kwa mama na mtoto, mama yule asipokuwa na afya njema ya akili hataweza kumhudumia mtoto. Lakini pia mtoto asipokuwa na afya njema ya akili, kutakuwa pia na huduma nyingine ya ziada ya kumhudumia yule mtoto. Kwa mara nyingine ni kwamba huduma ya afya ya akili ni huduma ambayo inatakiwa itolewe pamoja na huduma za afya zote zinazotolewa, iambatane na huduma ya afya ya akili. Pia anapata changamoto kwenye afya yake ya akili. Na tunapozungumza sio kwa wagonjwa tu, hata kwa wateja, yaani kwamba mtu yoyote anahitaji huduma bora ya afya ya akili ili kujilinda na kujikinga na magonjwa ya afya ya akili. Kwa hiyo kwa mfano tunatoa hii kwa hao washiriki wanaofanya kazi katika jeshi la polisi, ni kwamba wao wanapohudumia wagonjwa na familia za polisi, ni kwamba wanahitaji kutoa huduma ya afya ya akili, ukizingatia polisi wanashika silaha. Unajua kwenye kumiliki silaha mojawapo ya kigezo lazima uwe na afya bora ya akili. Hii inafahamika. Sasa je, hawa wauguzi na wakunga wanaofanya kazi katika jeshi la polisi wana uwezo wa kufanya mental health screening, kumscreen huyu mtu anakwenda kubeba silaha, anakwenda kazini, leo afya yake ya akili ikoje? Kwa hiyo once atakapoona kwamba kuna changamoto kwenye afya ya akili wakati anakwenda hamari zamu kushika silaha, yule muuguzi au mkunga anaweza akachukua hatua stahiki za kuboresha afya yake ya akili kabla ya kwenda kushika silaha.
Subscribe MCL Digital.